Angalia sasa hawa watu wenu wa watu wa Chelsea.
We have faith in Cech.
Seka nani mnamuuza pesa ngapi? Mmesikia ni expect ka shit.
Nani huyo?
Sasa kama Timo Werner. Timo Werner anacheza kama mid ama anacheza? Ako wapi huyu? Timo Werner.
Timo ni striker.
9.5.
It's so expensive bana, bana.
Martial sasa ni 9. Ai, watu wakuwe serious.
Martial amepanda.
God damn.
But I would rather go for Martial for now than Werner. Okay, considering the nini, hatujui Werner. Na 9.5 is a gamble.
At least team player man unaielewa.
Okay. Kitu kingine inanisumbua sasa when we have likes of Aubameyang akiwekwa kwa mid, si wanaharibu hesabu bwana. You now will have to squeeze them in alongside KDB, alongside Mane, alongside Salah.
So,
Ama Mane wamewekwa kaa forward sasa wako kwa mid.
on the contrary, Nyash, I think kukuwa na msee kama Auba mid, for me sasa huyo ni msee naweza own the whole season.
Mane ako midfield.
Martial hata yeye angekuwa mid ningemuona. Cause huyo ni msee uko sure
Yeah, jua.
Unajua Martial ako mid.
atacheza, watu atafunga. No, Martial amewekwa striking FPL saa hizi hii season.
Yako striking.
Si alianza kucheza number 9.
Ai. Kia nani? Sasa inamaanisha ni hivyo. Hiyo sasa mimi na yeye we are done.
Hata mimi FPL my greatest investment inakuanga midfield. Huko mbele naweza weka akina Calvert-Lewin au ma 7, ma 6 point.
Na ulipata how many points last season?
But mid 20, 22 point, 2200 ama 23 around.
Oh. Umejoin Football Digest?
Nilikuwa na mingi kuliko Namewell. Nimejoin hii season.
Oh, ulikuwa na mingi kuliko Namewell.
But they imagine, nimesikia Andy, we invest na midfield, si ndio?
Yes, ama.
Mi invest na striking na defense.
Mi invest na midfield.
Mimi ni striking na defense.
Striking na defense.
Striking and defense.
Yes.
Unatumia criteria gani?
Mi naangalianga clean sheets, alafu mbele mi huchezesha watu kama Jimenez, watu kama Ings.
Aha.
Those guys they always score. Yani they never miss to score. Si Southampton.
Ni timu gani iko na easy run of fixtures? Juu unaangalia, sijui nikiangalia Man City. Man City wanakaa aje?
Ah, Man City
Man City unajua wana game ya kwanza hawana.
Usichukue mtu yote wa Man City at first.
ili mapema.
Game ya kwanza hawana.
Isipokuwa game week 1, hizo zingine zinakaa aje?
Ni mapema.
Wacheze na Wolves game week 2.
Wako na Wolves, Leicester, Leeds, Arsenal, West Ham, Sheffield.
Wa? Yeah. Okay, hiyo ni ngumu. Hiyo ni ngumu.
No, Man City hapana.
Unajua the thing is, okay, kama saa hii personally, for me the way I'm looking at it, if I look at someone like, okay, nikiangalia mtu kama Werner, he has some easy run of fixtures and he's definitely going to be starting for Chelsea. He's definitely going to start. Kona isipokuwa Liverpool second game week wako na Brighton, I'm sure they are going to score a few past Brighton. West Brom, Crystal Palace, those are teams that concede. Now, una hope you'll be party to that. So I can say the first few games, he's the best, actually the most bought striker. He's the best option right now because Martial, first and foremost, has start game week 1. So already ako
Oh, by the way, yuko game one.
Ona si start. Oh, hayuko hii game week ya.
short field.
Haiko game.
Hayuko hii game week. So lakini if you look at Martial's run kulingana na venye iko on FDR, unaona United wako na Crystal Palace, Brighton and Hove, Tottenham, Newcastle, Chelsea, teams that you are sure they will score against.
Yeah.
Now, if they're going to score against, Martial is that player who you know ata participate in the goals either through assisting ama nini ama scoring.
The other two teams zenye hazichezi game week 1 ni Burnley na nani?
Burnley, Man City,
Hata
Burnley, ni Palace.
Palace wanacheza I think.
Palace wanacheza.
Palace iko.
Wait, Man City wanafaa, oh, Wolves.
Burnley, Man City, United and Wolves
Burnley, Wolves, Man City na United.
Oh, Wolves.
iko, Wolves iko.
Hapana.
Wolves hawachezi hii game week. Ndio wanafaa wacheze na Man City game week 1.
Wolves iko.
Game week 1 wako. Wolves wako.
Wolves wanacheza na Sheffield.
Nani huyu ni nani? Burnley, Man City, Man U. Hapana, si Everton.
Aston Villa.
Aston Goddamn Villa.
David Villa.
Hao hata hawana
By the way,
Villa.
players wenye mtu anaweza weka. Ama Jack.
So those are the four teams. Sasa the problem inakuja tu hapo kwa City na United. Unaona sasa a player like De Bruyne umbuy umweke bench. Fernandes umbuy umweke bench. Martial umbuy akae bench.
It's a gamble. It's a gamble worth taking.
It's a gamble worth taking.
So the only thing is, the only thing is, Andy, like for me, niko na, okay, hii ndio midfield yangu ambayo I know it's going to change.
Hauwezi start na watu 15. Yeah. You see, it's helping you budget.
Niko na Saint Maximin, niko na Aubameyang na niko na Stephen. Stephen is playing against Chelsea.
Kuna Aubameyang na nani?
Yeah, hii game week.
Saint Maximin
Oh, Maxima, Aubameyang.
is cheap and he's and you unajua achezangi midfield, by the way, he plays in a front three, kulingana na Newcastle play.
Yeah.
Yeah.
And then I have Stephens wa Chelsea, nani, sorry, wa Fulham, is it not Fulham, wa Brighton.
Niulize Re ni aje?
He's cheap. These are players, mtu kama Stephens na Steve Max, eh?
Acha nigote Re kwanza. I think hajasikia.
Mtu kama nani Phillips ni msee anaweza weka bench na is a starter. That gives me pesa ya kuwa na De Bruyne kwa bench na Martial kwa bench. Then striking yangu ni Werner and Mitrovic.
Ngoja.
Ukakuwa na forwards wa Werner na Timo Werner, acha nimuite Timo Werner, nafaa kuitwa Timo Werner. Timo Werner na Ings, ka your striking partners.
It's too expensive bana.
Too expensive.
Ings ni 8.5, Timo ni 9.5.
Ings amepanda bei. Ings amepanda bei. Mitrovic ni player ambaye atanipea returns. Oh, okay, likely to give returns the next few matches. Anacheza na Leeds next match after Arsenal. Anacheza na Aston Villa, anacheza na Wolves.
Yeah.
Ah, yeye ni mtu wa kuconsider by the way.
Anaweza pula nini?
So mimi
Anaweza pula Apuki. Mkumbuka venye Pukki alishine September, August,
Yeah.
and you also remember
September.
Yeah.
And he's a striker who has been in the PL, so he at least ako aware of what happens, and he's physical as well.
And he came in as the top scorer kwa championship.
Oh, na ni mcheap, ni 6.
Yeye alikuwa leading goal scorer.
He's only 6. Ngoja after game week 1 atakuwa 6.2.
So you see that
Wow.
atapanda, he is likely to go up.
You.
Either anaweza panda. Then the other thing nimefanya na defense, personally I have gone for budget defense, because if I look at my defense, hakuna mtu amepitisha 6 million.
6 man.
6 million ni Doherty peke yake. Everyone else is below that.
Andy, ulikuwa unasemaje?
Oh, nilikuwa nasema nini? Siko sure kama hii ni timu yako ama tu umei autofill, but hapo kwa keepers 5.5 kipa wawili man, hiyo ni noma bana.
Hii ni autofill.
Hiyo ni quest pesa.
Oh, huyu lazima nitatoa mtu mmoja hapa.
Just to get one decent keeper, huyo mwingine umweke chini.
Nitatoa nani?
Na mwingine wa kukula mwingine anakulanga bench.
Huyo mwingine uchukue wa 4 point. Utatafuta kipa mwingine time ya bench boost. Hiyo ndo time unahitaji kipa wawili.
Akina Dubravka ako how much sahi?
Probably amepanda hata yeye. Yeah, alikuwa among the top goalkeepers last season, 5.0.
Dubravka ako 5.0. That's a good one.
But akona ana miss game za kwanza, so Nick Pope for me ni take because anacheza in a defensive team.
Oh yeah, na miss. Nick Pope next games wanacheza na nani after kumiss game one? But their games zao si ngumu sana. The next 3 games for them si ngumu.
The only tough guy hapo ni Vardy na maybe Ings.
Ni Vardy.
Leicester.
Ka Aubameyang ni wagani wengine wenye wameenda wametolewa kutoka forward to mid na walikuwa ma forwards wenye mzee anafaa ku consider besides Aubameyang?
Midfield.
Kuna mwingine?
Rashford.
Tuone.
I think ni hao ndo big name wenye wamemoviwa, but yeah, the rest ni wale wale tu.
Rashford 9.5.
Lord Lundstram ameletwa midfield.
Ni 9.5.
Lundstram sasa hiyo unajua ata lose ile appeal yake already.
Maze Fernandes sahi ako 10 point bana.
Speaking of which, by the way, what?
10 point.
Maze yani. Unajua ni
10.
10.
wase wa kutake penalties na free kicks. Yani
Rashford 9.5, Bruno
10.5 bana.
Bruno ntambaye. Bruno ntambaye. Though nitauza Son nimnunue.
God.
But Bruno KDB na Auba, I think for me ni master of midfield because they are set piece starters.
Hawa ni must have, hawa ni lazima tu consider. Kwa set piece.
Yeah, na ni starters na ni wasee pia wa creative. Unajua hao ni wasee uko sure yani hawawezi
Mbona
Kwa creative.
unless
utaji mtu kama Son?
wameumia. So ose ushikwa na mavitu.
So na kwangu kwa set piece gani?
Na pia so napigangi set piece.
Vin, kwa hizi teams ziko promoted ni hizo the threes, ni wa player gani wako hapo wenye maybe tunafaa kuconsider kwa Mitrovic?
Aha. If you go to nini, if you go to kama Leeds, Leeds, someone to consider, you may look at Hernandez.
Bamford.
Hernandez is creative,
Hernandez, yes.
and I also think he's in charge of set pieces kama sijakosea.
Wakiwa na Phillips.
So that's someone you can consider. And then he's huyo ni kama ndiye engine yao. Huyo ndiye is like Everything goes through him.
He's a CAM.
See, yeah.
How much is he being sold at?
That is pricey.
6
6 point.
6.
Six
Point.
6.0
Hey, more
expensive for that.
basi, sahi 6.0.
expensive. That's expensive.
Expensive for that.
6 6 6.
6.0.
Hao ni wale wa kujaza midfield ukishaweka kina Salah.
6.
Sasa uto tu pesa, uto tu coins.
Yeah.
Huyo ni sasa
Hao ni wale wa kujaza tu numbers.
West Brom kuna Phillips. Phillips ana take free kicks, by the way.
West Brom.
Free kicks ni za Phillips. Na so unaweza mconsider pia kwa sababu set pieces anaweza come through. West Brom ni timu ya kutumia hizo mavitu.
Okay, fine.
Hizo promoted teams, if you want some budget players, there are some budget players ambao ni cheap na wanaweza start game and then they could have, and wanaweza kuwa na ile factor ile ya wana deliver set pieces, they take penalties, they take free kicks.
Oh, ma 4.5.
You see, that's why you look at those kind of teams.
But Leeds ni sawa.
Do you think the promoted teams that have come from the championship this time round zitakuwa kaza last year?
Leeds is fair.
Wale wase wa knock over ama you can never really tell until tuanze hit the ground.
You cannot tell. Hata Norwich walianza na mioto. So nakumbuka Norwich kuna game walipiga Man City 3-2
Na mioto.
But
eh.
Yeah.
Na like City wa off, totally off. Alafu ikafika place wakaanza kugeuza. It's so hard to tell. It's so hard to tell. Inakuanga until
Hey.
inakuanga until sasa ligi isonge. Unajua pia mafatigue squads nyingi zinakuanga kidogo, yani ziko na wasee tu wachache impact players. Mafatigue, ma injury, suspensions, hapo ndo sasa table huanza kuwageukia. But for a start, mi naweza show tu just get people our low budget, get one or two.
Tuambia ni madefenders wa gani wenye sahi wako wenye wana operate ka Lundstram? Wale wase ni defenders but wanacheza kama mid na wanapea points kibao.
Oh, for now defender anaweza chukua mwenye ni cheap, eh? Ni Michel wa Crystal Palace na Ferguson.
Mikel.
Na kuna mwingine amesainiwa anaitwa Ferguson.
Ameenda wapi huyo?
Ako bado Crystal Palace but ako na injury. Hao ndio ma starters, ma defenders wenye naweza chukua hii season.
Oh, eh.
Juu hao ni ma fullbacks, so unaweza pata ma assist hizo nini.
Oh. Hao ni wase wa kuconsider by the
Kwa mi wa consider kama sema
na why are people mbona already consider Doherty?
Doherty.
way.
Yep.
Venye alienda Tottenham, attacking threat yake imepungua juu sahii atacheza ka wing back, sahii atacheza ka right back.
Fast.
But pia ose upendao wase waku anakuanga na msee mmoja wa kudive in vizuri.
But he's still be good, maze.
Unajua ni mtu wa macross pia.
Si
Overlap and
Huwezi rule out Doherty cause ya Harry Kane.
ndio Harry Kane? Si ndio?
Huwezi mrule out.
Yeah.
Cause
All right.
But
ukiangalia
Doherty is going to
kwa
kama uliwatch last season
be some goals for Kane.
hiyo price siwezi mconsider.
at 6.0, mimi naweza mconsider
Doherty ni 6.
Sasa yako pesa ngapi?
hiyo. Hiyo bei iko sawa.
Doherty is going to get
6 ni
6.0.
service.
domob sana.
I would rather have Doherty for 6.0 than Yeke Robertson for sijui 7M.
Yeah.
Doherty is going to be supplying Kane. Unajua sahi ana supply Kane.
Yeah, but they nini yake inaweza kuwa haya.
Anacheza wing moja na akina Lucas Moura na akina Son. Either Son or Moura wenye wata interchange. So him getting up front, kupanda kwake is very likely.
Hey, so
And he's a player who can deliver crosses.
among the highest naitwa aje? The highest priced players kuna King Aubameyang kwa hiyo mix. Ah, you got to love that one.
Auba hafai kutolewa kwa nini kwa timu.
Aubameyang nitamchukua.
Huh?
Hata niko na Aubameyang pia. I feel the pain, nasikia uchungu kusema hivyo, lakini tu ako hapo. Na Bruno ataingia tu.
Aubameyang is my captain actually.
Wacha mainstay wa timu ya kila msee mwenye ako hapa, wase maybe wawili wenye una look like hawa wasee nakaa nao like season mzima, because there's always like 2-3 guys wenye msee atoangi kwa squad.
Mimi ni
Vin, tuanze na wewe teke teke.
Yeah, my mainstay, I think three players. KDB, Bruno Fernandes, pia Emerick Aubameyang.
Obame blood clot ya. All right, huh? All right.
Ni my midfield. Those are my main. Hata kama ni injury msee anakaa bench.
Oh. Okay. Haya. Andy, mainstay wako throughout, maybe wase who look kuwatoa sana pale au maybe wata maintain throughout hadi God knows when.
Mohamed Salah, KDB na Bruno.
Msee una gap.
Haya, hakuna Aubameyang?
Kuna gap.
Aubameyang kuna time kuna kuanga anakuanga dry spell maze mimi haijai work na mimi Aubameyang mi humchukua anaanza kubucha.
Hey.
Shai ona msee ako form unamchukua anaanza kubucha.
Advantage Andy.
Andy,
Anakudunga kitu, unamwaga triple captain, anakupatia 4 points.
Maze, hiyo ndo weekend anapewa yellow card mbili.
Andy, Andy, advantage yake saa hii, advantage yake ni sababu ako na ile an extra point ya clean sheet pale katikati.
Aha.
Ile ukimpea hiyo sasa ndio anakuwa na 3 points at least. Sababu alikuwa anakupeanga points 2 uko umempea captain unasikia uchungu na venye umembai
Huh?
Which sina shida na hiyo.
pesa mob.
Mi sijakataa kwa na hiyo point. But saa shida ni maziwa anaweza amua kupiga ka dry spell.
Well, maybe for you it doesn't just work.
Huwezi mtegemea the whole nini.
Mi Aubameyang mi sijai, hii ndo season ya kwanza nimeanza na yeye season ikianza. Hata last season nilimchukua tu ma games kadhaa na bucha na mtoa, kafika place nikasema no Aubameyang bana.
Your mainstay season, maybe 3 or kaa wako ni wanne ama whichever.
Maybe I'll take 3.
Timu yote ya Chelsea, timu yote ya Chelsea.
Actually, funny thing, timu ya Chelsea yenye niko nao, wana lazima.
Havertz, Werner, Thiago Silva.
Wana lazima.
Havertz,
Tu atakuwa na wana mingi sana kwa kiwanja, eh?
Huyo sitamtoa. And then Bruno Fernandes.
Havertz.
Huyo sitamiss.
Aha.
And then Aubameyang.
Obama blood clot, yeah.
Yep.
Sasa utajipata mazio kucelebrate penalty ya Fernandes.
Those are
Huyo wa pili ni nani?
si na celebratingi at times mazee. Inabidi alafu nakuja kutoa hiyo hasira na kina Vin.
Oh, ukiwa peke yako, eh. Yeah, all right, all right.
Hizo points muhimu, hizo points muhimu mazee. Unasemanga kama, but then this is what you do. Kwa FPL this is what you do. Kama Aubameyang ameanza kufunga na ni hata amefunga Chelsea, unasema basi funga mingi.
So be it.
Usifunge moja, funga mingi.
At least ukule points za FPL mzuri. Right?
Yes. At least uko na kitu ya kuringa about.
All right. Cool. Ray.
By the way, wacha nikwambie, me I have this tradition. Hata kama tunacheza na KDB ama ni Aubameyang ama ni whoever we are playing, hata kama ni Kane na niko na yeye, when we are playing them, I bench them. Wacha hizo bench, wacha hizo points nikulia kwa bench kama ziko wako na points. I don't, by the way, I don't kangi
Buda.
Hey.
kucheza na wao.
Hey, hii ni FPL bana.
Hiyo nayo nakwambia kula bench.
Hey, haitaki hizo guts.
Mzee.
Hey,
Okay.
Isa
Usijipate ati una celebrate juu mzee amewafunga cause confusing.
Maze.
By the way, hata mimi, hata timu yote ikicheza na Chelsea, hata saizi sina mtu yote wa Brighton.
Hey.
Next tukicheza na Liverpool, mtu yote wa Liverpool anaenda sana.
Sijajipata nimefanya hivyo by the way. Kanda.
Buda, FPL haitaki feelings, haitaki feelings.
I don't care manze, I don't care.
Yeah.
Yeah.
Kwa FPL.
Mimi
Hii wase wenye hii season uangalii kuwatoa. Ni nani? Ni wangapi? Ni nani na nani?
kwanza ni tunaanza na Auba, Pulisic,
Ehe. Eh.
KD na KDB.
Pulisic tunajua tu somewhere along the way ataumia.
Halo?
Sawa.
Pulisic sababu yake ni injury. Yeah, that's what I'm afraid of.
Akiumia tunatoa yeye, but for tukianza season kaa ako fit, atakuwa mainstay.
Ako na injury, ako out for another 3 weeks.
Bruno.
No, si nimesikia kwa leo nini, nimesikia leo ako fit, atakuwa fit.
Eh.
Ai, sidhani hata Ziyech sioni.
Yeah, hebu angalia poa.
Bado wako out.
Hawezi start.
Nimeona ako out bado.
Ziyech ndiye ako out, eh?
Ako out. Ziyech pia ako
Ziyech ndiye
Pulisic ako out bado.
out.
ako out, but
But Pulisic ni 75% ile I mean 50 50 50 50%.
Pulisic
Ah. Oh.
Game yenyu ni Monday, by Monday atakuwa fit.
Haya.
That's a big gamble for the first game week, that's a big gamble.
Yeah, very, very huge a gamble. Eric, tuone kama audio yako sasa ita come through. Mainstay wako wa FPL hii season wenye uangalii kutoa.
Number one, Salah. Then number two, actually naanza na Aubameyang cause with 2 ama 3 nilete KDB.
KDB.
And my only asset naendea Man United ni Rashford peke yake.
Si Bruno.
Sioni this season.
Naona nikatachukua Bruno.
Rashford. Si Greenwood. Rashford.
Greenwood ameshoot yani, si alikuwa 4.5 last season ama alikuwa 5?
Right. Nani yo?
Greenwood alikuwa ngapi last season? Alikuwa 4, alikuwa 4 point something.
Kwani sahi yako?
Alianzia 4.5. Saizi ako 7.5 hivi.
Yako?
4.5,
7.5.
Around 7.5.
Haiwezi kuwa amefika 7, acheni mzaha.
7.5,
Haya.
Ah, yeah, serious, by the yako 7.5, shit.
7.5.
Na Bukayo Saka sahi yako na ngapi?
By the way nilikuwa nacheki huo mtoi, niliona ako 5 point.
Saka 5.5.
Nilikuwa na mdai.
Sasa lakini Bukayo Saka ata start game za Arsenal. Ata start game zenu.
Yeah? Hiyo ndio swali.
Hiyo ndo baya ya Arsenal sasa.
Sasa hiyo ndio shida ya labda umweke bench.
Mmejaza defense
Maybe bench.
Labda umweke bench.
na mnaongea kuhusu midfield ya man.
Maybe bench.
Ako ngapi? Ako ngapi Saka? Saka ako ngapi sababu alikuwa 4.5 pia.
5.5.
Oh.
Yeah, yako 5.
Ni option ya bench although chances zake Kucheza ni hard.
Na Niles Mbona muongei kuhusu nani?
Ona?
James Rodriguez.
Ah, Everton.
Because he's equally creative, eh?
Everton, by the way, for some reason sibai mse wa Everton.
Unajua?
Yeah, he's quite
Unajua huo ni mainstay wa nani? Wa Ancelotti. Huo ni mtoto wa Ancelotti bana.
Yeah, anampenda.
Huyu atabaki.
Mbona? But yeah, James is another player you should consider actually.
Anapewa ngapi?
7.5.
Uko na pesa ngapi?
7.5.
Rodriguez and 7.5. And interesting.